Kuangalia video yetu iliyotayarishwa na Avic Consultancy ya Dar es Salaam, Tanzania. Katika utoaji wa elimu ya ujasiriamali, Avic Consultancy imeanzisha utaratibu wa kueleza simulizi za kweli zinazohusu changamoto na mafanikio ya wajasiriamali mbalimbali. Tunakaribisha maoni yako kuhusu video hii na vile vile tunakaribisha usubscribe huduma zetu za video zinazotoka kila wiki. Karibu uangalie video yetu. Halo, karibu mtazamaji wangu wa video. Hii ni simulizi ya ujasiriamali ya 7 ya kijana Hamza, msomi wa chuo kikuu cha Dar es Salaam aliyeamua kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani baada ya kukosa ajira. Kwenye simulizi ya 6, Hamza alitueleza jinsi mauzo ya vyombo vyake ilivyoongezeka. Pia Hamza alieleza changamoto ya manunuzi ya bidhaa kutokana na ongezeko kubwa la mauzo. Mwisho, Hamza alitueleza hali ya gharama za matumizi ya biashara na matumizi yake binafsi na hali ya salio kwenye simu yake. Ebu sasa tuendelee na simulizi ya ujasiriamali ya kijana Hamza kuhusu jitihada yake ya kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani. Hebu sasa tuangalie upandishaji wa bei ya vyombo. Hamza anatueleza. Kutokana na hali ya mauzo ilivyokuwa imeongezeka, niliamini kuwa nina wateja wengi na biashara yangu ya vyombo iko vizuri. Hapo awali nilikuwa napanga bei ya mauzo kwa kutumia formula ya 1.5. Maana yake ni kuwa bei ya mauzo ilikuwa ni sawa na mara 1.5 ya bei ya kununua bidhaa. Lakini sasa nikaingia na tamaa, nikaamua kuipandisha hiyo formula hadi 2 badala ya 1.5. Hii ina maana ya kuwa bei ya mauzo ya bidhaa ilikuwa ni mara 2 ya bei ya mauzo ya bei ya manunuzi ya bidhaa. Hamza anaendelea kueleza. Stella na mawakala wenzie walipinga wazo la kupandisha bei, sababu walidhani biashara bado ilikuwa katika hatua za mwanzo. Lakini mimi sikukubali kabisa wazo la mawakala na niliendelea na uamuzi wangu wa kuongeza bei ya vyombo mara 2. Kuongezeka kwa mauzo ya vyombo kulikuja na changamoto zake, anaeleza Hamza. Kwa kuwa mauzo yaliongezeka, vyombo vilikuwa vinakwisha haraka. Kwa hiyo ilibidi kununua vyombo vipya mara kwa mara, anaeleza Hamza. Changamoto nyingine ni kuwa wateja walikuwa wanataka aina nyingi za vyombo tofauti na ilivyokuwa hapo awali. Kwa sababu ya udogo wa mtaji niliokuwa nao, nilishindwa kununua bidhaa nyingi kama walivyokuwa wanataka mawakala na wateja kwa ujumla. Stella na mawakala wenzie walinishauri nitafute mkopo ili niongeze mtaji wa kupanua biashara. Hamza anazidi kutueleza, sikuafiki ushauri wa Stella kwa kuwa nilikuwa naogopa sana mambo ya mikopo ya benki. Niliamua niendelee hivyo hivyo kununua bidhaa za vyombo kidogo kidogo. Anaendelea kutueleza Hamza. Jambo la kushangaza ni kuwa ghafla mauzo ya vyombo yalianza kupungua. Mwezi ule wa tatu tangu kufungua biashara, nilifanya mauzo ya vyombo ya shilingi 1,500,000 tu, sawa na wastani wa mauzo ya shilingi 50,000 kwa siku. Ikilinganishwa na mauzo ya mwezi wa pili ya shilingi 2,200,000 ambayo ni sawa na mauzo ya shilingi 75,000 kwa siku, hali ya mauzo haikuwa nzuri. Hali hii ya kushuka kwa mauzo ilinistua sana na sikuwa nafahamu sababu ya kushuka kwa mauzo kwa kasi namna ile. Mauzo ya vyombo pale dukani kwangu pia yalishuka na hata mauzo ya wakala nayo pia yalishuka, anaeleza Hamza.
Mwezi wa 4 tangu kufungua biashara, hali ya mauzo ilizidi kuwa mbaya. Mauzo ya vyombo yalikuwa shilingi 900,000 tu, sawa na wastani wa mauzo ya shilingi 30,000 kwa siku, ikilinganishwa na mauzo ya mwezi wa tatu ya shilingi 1,500,000, sawa na mauzo ya shilingi 50,000 kwa siku. Hali ya mauzo ilizidi kudorora. Anaendelea kueleza Hamza. Kutokana na hali ya kudorora kwa mauzo, nilifanya kikao na mawakala kujadili hali ya kushuka kwa mauzo. Mawakala walinipasha kwa maneno makali kuwa walinishauri kuacha wazo la kuongeza bei ya vyombo, lakini mimi sikuwa tayari. Vile vile walinishauri nitafute mkopo ili tupanue biashara kwa kununua bidhaa nyingi, kukidhi matakwa ya wateja, lakini pia sikuafiki hilo wazo. Badala ya majadiliano ya muda mrefu, tulikubaliana tushushe tena bei ya vyombo. Vile vile waliniomba nitafakari jinsi ya kupata mkopo wa kuongeza mtaji wa biashara. Malipo ya kodi ya TRA. Sasa Hamza anatueleza kuhusu mambo ya TRA. Nilipokuwa naangalia makaratasi yangu ya TRA, niligundua kuwa miezi mitatu ilikuwa imekwisha pita. Nilitakiwa nilipe kodi ya robo mwaka kama ilivyo kwa taratibu za TRA. Makisio niliyofanyiwa wakati ule wa kupatiwa TIN number pale TRA yalikuwa ni shilingi 150,000 kwa kila robo mwaka, anaeleza Hamza. Kwa hiyo nilikwenda pale TRA kulipa kodi ya shilingi 150,000 pale kwenye ofisi zao TRA Mwenge. Nilipofika TRA, ofisa wa kodi aliniambia miezi 4 imepita na mimi nilitakiwa kulipa kodi kila baada ya miezi mitatu. Vinginevyo nilitakiwa nipigwe faini ya kuchelewesha malipo ya kodi. Hamza anaeleza, nilimbembeleza sana yule ofisa wa TRA anisamehe kwa kuwa nilikuwa mgeni katika mambo ya biashara. Bahati nzuri yule ofisa alinisamehe, kwa hiyo nilifanya malipo ya shilingi 150,000 ikiwa ni kodi ya robo mwaka pale TRA. Sasa hebu tuangalie salio la pesa kwenye simu ya Bwana Hamza. Ilipofika mwisho wa mwezi wa tatu, anatueleza, simu yangu ilikuwa na salio la shilingi 950,000 ukilinganisha na shilingi 1,200,000 za mwisho wa mwezi wa pili. Hii ina maana salio lilishuka kwa shilingi 300,000, Hamza anaeleza. Mwezi wa nne wa biashara mambo yalikuwa mabaya zaidi. Simu ilikuwa na salio la shilingi 600,000 tu ilipofika mwisho wa mwezi, ikilinganishwa na salio la shilingi 950,000 la mwisho wa mwezi wa tatu. Maana yake salio la simu lilishuka kwa kiasi cha shilingi 350,000. Sasa hebu tuangalie hali ya biashara ya Hamza ilivyozidi kudorora. Baada ya kufanya biashara ya vyombo vya nyumbani kwa kipindi cha miezi 4, hali ya biashara haikuwa nzuri hata kidogo. Hamza anaeleza zaidi. Sikuchukua hatua ya kwenda benki kuomba mkopo wa kuongeza mtaji wa duka la vyombo. Kwa hiyo duka langu lilikuwa na upungufu mkubwa wa vyombo. Mawakala wangu niliwakatisha tamaa na hali ile ya upungufu wa vyombo. Kutokana na kushuka kwa mauzo ya vyombo, kipato cha mawakala nacho pia kilishuka. Baada ya kuwalipa mawakala ada zao za uwakala za mwezi wa 4 wa biashara, waliniambia kuwa wanasitisha kunipa huduma za uwakala, yaani wanaachana na mimi. Anaeleza Hamza. Walisema waliamua kuchukua uamuzi ule kwa kuwa wasingeweza kuendelea na biashara ambayo mauzo yake yalikuwa yanazidi kudorora. Na mbaya zaidi, hawakuona dalili za jitihada zangu za kupata ufumbuzi wa kuongeza mtaji.
Ndugu mtazamaji wa video yetu ya 7 ya simulizi ya Hamza inaishia hapa. Unadhani mpaka sasa kijana Hamza anakwenda vizuri kuhusu jitihada zake za kuanzisha biashara ya duka la vyombo vya nyumbani? Unadhani ungemshauri jambo gani mpaka hapo alipofika? Simulizi yetu ya sehemu ya 8 itaendelea kwenye video inayofuata. Kama una maoni kuhusu jinsi ya kuboresha simulizi za ujasiriamali, tufahamishe kupitia video hii au tuandikie kupitia email address inayoonekana kwenye video. Tunaomba usubscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Asante kwa kuangalia video yetu na karibu tena.